Leo baada ya trela kupoteza mwelekeo na kuwagonga wananchi waliokuwa wakijaribu kuwaokoa majeruhi wa ajali ya awali iliyohusisha pikipiki. Walioshuhudia wanasema pikipiki iliyokuwa ikitokea Lugulu kuelekea Kakamega ilimgonga mpita njia na kumuua papo hapo, wakati wananchi walipokusanyika kusaidia trela lililokuwa likiendeshwa kwa kasi liliwakanyaga na kusababisha vifo hivyo. OCPD wa Webuye Rogers Bosire amethibitisha tukio hilo na kusema kuwa waliojeruhiwa wanapokea matibabu katika hospitali mbalimbali katika eneo hilo.
Mwendo wa saa 1 na kitu, saa 2 hapo, kuna mtu aligongwa na pikipiki, alikuwa anavuka ng'ambo akienda nyumbani. Huyo wa pikipiki naye vile alianguka, kuna Nissan ilimpitia akamalizia. Alafu wakati tulikuwa watu wa kwao walikuja kwa wingi, walikuwa wanapiga nduru hapo akilia mtu wao, lakini trailer naye katoka huko ika lose control na ikamaliza hao watu, ikagonga watu wote kwa mtaro. Hata wengine ndio wametoka, tumepata mwingine asubuhi saa 11, wa mwisho alikuwa amezikwa hapo kwa mtaro. Kwa hivyo tunaomba kwamba serikali tusaidie, hii barabara imekuwa hatari kwa ajili hii mteremko. Mtu akifa, maskari pia watusaidie, wawe wakija wakichukua hao watu mapema. Kama wangekuwa wamechukua mapema, hatungekuwa na hayo maafa ambayo yalitokea.
Kitu inayotushangaza kama sisi wakaaji wa Malaha, kufikia sasa hatujaona hata mheshimiwa yoyote ambaye amewasili. Kufikia jana saa 2 hadi asubuhi hii, mheshimiwa hakuna yoyote amekuja, MP hakuna, gavana hakuna, senator hakuna. Sasa tunashangaa watu wakati kuna janga kama hili wanaonekananga tu wakati wa kura peke yake, lakini janga likitokea hawawezi onekana. Kitu ingine ambayo tunalilia kama wananchi, tulishangaa sana jana wakati ajali imefanyika, mapolisi wakapita wamepepa watu wa chang'aa na wakapita tu wakaenda. Sasa tukashangaa wanakimbilia watu wa chang'aa na kuna watu hapa wamesirai wenye walikuwa, kuna wengine hawakuwa wamekufa hapo na hapo. Sasa maaskari pia walimesababisha vifo ya watu hapa, maana walichelewa kukuja kuchukua hao watu.
Na hata mimi nilikuwa mmoja wao wafu, nilipona kifo. Naomba serikali kuje tusaidie hii barabara ituwekee pampu. Na imagine jana watu wamekufa, wengine wajakufa. Maskari wanapita, wamebeba watu wachang'aa, wanaangalia tu hivi wakaenda. Baadaye ndio wakarudi. Hata wangeokoa hao wenye walikuwa wameumia. Tafadhali serikali tusaidie.
Kutoka Lugulu kuna pambu moja tu. Hakuna sign yoyote ya kuonyesha driver slow down ama kuna nini mbele. Hapa kuna kona. Hakuna kitu imeindicate ati hapa kuna kona. Unapata mtu kwa mguu, hata gari inatoka huko inakonga mtu. Kwa hivyo hii ajali imetokea, tunaomba serikali ikuje hapa.
Tuangazie taarifa.